Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Na asante sana na karibu kuendelea kusikiza Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 hivi saa za Afrika ya Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki. Najua kwamba mpaka sasa hivi changamoto za kutokurusha matangazo yetu ya asubuhi zinakuwa zikiwatatiza watu wengi sana, na watu wamekuwa wakijiuliza nini ambacho kinaendelea mpaka kutokupata matangazo ya asubuhi. Nafikiri sio kawaida yetu, sio kawaida yetu, ila sometimes tunalazimika kwamba tunaangalia kulingana na mazingira ambayo tuko nayo kwa sasa hivi, haitawezekana kurusha matangazo asubuhi, lakini turushe saa 6, ila nawaahidi kuanzia kesho, tumekwisha kuweka kila kitu tayari na tutakuwa tunaanza asubuhi kama kawaida saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 jioni. Ni kawaida yetu kuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo mtatuia radhi sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnakuwa mko mnatusikiliza kila siku asubuhi, mchana, jioni mpaka muda wote ule, na ni jambo la maana sana. So mimi ni ndugu yenu baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga ambaye nilikuwa nakurushia haya matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa taarifa ambayo tutakuwa tuko nayo kwa muda huu, nitagusia hali ambayo imefanyika huko maeneo ya Katoi ambako wale makomando wa M23 mliokuwa mkiwaona wameanza kujisalimisha na wamepata kipigo kimoja cha ajabu sana Katoi. Ilikuwa ni siku ya jana tarehe 16. Hivyo hali imekuwa ni mbaya sana kwao na kuhitaji kuomba msaada kutoka kwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia tutagusia kuhusiana na uone upumbavu ambao huko unafanywa na viongozi wa M23 kuanzia Bukavu pamoja na Goma. Gudro zinaibiwa kutoka Uvira, kutoka maeneo mbalimbali, Mudaka na sehemu zingine, wanazipeleka Rwanda, kisha wao wanakuja kuinogire vilalo vya mambao, vilalo vya mbao ndio wanatengenezea watu wa Bukavu, watu wa sehemu zingine, lakini vyuma gudru wanapeleka Rwanda. Ndio uone kwamba watu wako na akili za kipumbavu sana, zaidi sana hawa watu wa M23. Tuko na kesi nyingine hapa, Wanyarwanda, wakimbizi wa Kinyarwanda ambao wanajiita Wanyamulenge wa milima ya nyanja ya juu, wamepeleka mashtaka yao kwenye mahakama ya Afrika ya Mashariki. Wanasema kwamba wanakwenda kushtaki serikali ya Burundi. Yaani wanataka waipatie mzigo serikali ya Burundi kwamba serikali ya Burundi ndio iko inakuja kuwafanyia mbaya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So tutasikiliza hapa mengine na zaidi yako ndani ya Baraka1 TV. Ndugu zangu, tupo katika mfumo wetu kama mnavyojua, tunahitaji kununua drone na hatimaye kama siku zinasogea sogea hivi na linakaribia kwenda kufanyika, Mungu akisaidia, muda wote mtaweza kushuhudia hicho ambacho kitakwenda kuonekana. Tulikuwa tuko na Maire de la Ville pale Kumeri jana hiyo, ile nani ceremony ambayo ilifanyika ilikuwa ni kutafuta kufanya reconciliation upya, kutafuta kutengeneza mazingira tena yakae upya, kuweka confiance kati ya wananchi kwa wananchi, pia kuwashirikisha mashirika za kiraia ikiwa pia na viongozi mbalimbali wa dini. Lengo lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa ni nini tutafanya ili tena tutengeneze mambo upya. Na yote kwa yote, makubaliano yalikuwa ni kwamba tuungane wote kwa pamoja, tuiunge serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkono, tumuunge rais wa nchi mkono ili tuweze kusongea mbele. Hapa nitaanzia kwanza kwa hili swala kuligusia hili. Unaona, wakati M23 iliingia Uvira, hakuna hata chef de quartier mmoja, hata chef d'avenue mmoja ambaye alisubiria barua kutoka kwa M23 kuambia kwamba anzeni Salongo, hata mmoja.
Wao wenyewe na raia wao wenyewe. Jamani, nasema tena, raia wao wenyewe ndo walisimama wakaanza kujimobilize mu makartier na bashefu d'avenue na kuanza kufanya ile masalongo yao bila kuona presence ya M23. Juu ya nini? Walitengenezewa kitu ambacho kinaitwa uoga na heshima ya kinafiki, wakaanza kufanya ile masalongo zao. Lakini kitu ambacho kinasikitishaga ni nini? Wakati viongozi wa serikali wanaita wa chef d'avenue, ba chef de quartier, ba de cellule, njooni kwenye kikao tuongee mipango ya kuendeleza Uvira, hakuna mwenye anaendaga katika wa chef d'avenue. Kama wako 70 ambao watafika kwenye kile kikao hawatazidi 15. Lakini wakati wa M23 wakisema tu tunaita ba chef d'avenue wote na chef de quartier wakutanane ku mairie na 10, watafika pale na 8, tena wote, hakuna mwenye atakosa. Sasa hii ikae kuonekana kwamba ni dharau, watu wanaidharau serikali, sawa? Watu wanaidharau serikali kisha wanaogopa waasi, na ni vile unajua kuona mtoto ndani ya nyumba anamdharau baba yake, mama yake, lakini anakuwa yuko anamuogopa jirani, inakuwa hivyo. Sasa tutengeneze mazingira ya watu kuwa na heshimu sheria bila shuruti. Swala la mazingira, la kutengeneza mazingira, swala la usafi, ni swala la mtu yeye mwenyewe bila shuruti. Haina tahaja ya kulazimishwa kwamba fanya hivi. Wewe unaangalia tu mitaa inaharibika, tufanye nini? Tuinisie kitu gani ili tutengeneze mitaa yetu? Simple like that. Lakini watu wako wanasubiria mpaka fimbo, mpaka ile kusukumana sukumana, mpaka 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 mpaka. No, ifike wakati tuwe tunajituma sisi wenyewe na tufanye shughuli ambazo tutafanya. Na ndio maana Maire de la Ville aliwaitisha watu wote kusema tuanze sasa ukurasa mpya. Tukienda swala la Salongo, Salongo ilikuwa depuis zamani, depuis zamani inafanyikaga. Meya wa mji Kifara Kapenda Kiki yeye peke anaingia barabara kufanya salongo, haiko leo ndo mwanzo ama kuingia kwa M23 ndo salongo imeanza Uvira hapa. Alikuwa anaingia barabara kufanya salongo, lakini watu hawatajitokeza, na ndio maana wakasema sasa hivi tutengeneze ushirikiano wote wa pamoja, tuungane sisi wote kwa pamoja, tufanye kazi moja ili kuleta mabadiliko na maboresho ndani ya mji wetu wa Uvira. So na mimi nilikuwa niko pale, tulikuwa pale sisi wote, na ilikuwa ni jambo moja nzuri sana, kwa sababu mara mingi vikao kama hivi waga siende kulingana na shughuli zetu zinakuwa ziko nzito sana. Sisi tunadili na mambo makubwa sana ya nchi hivi kwa vikao hivi vya kina meya nini, tunachega vijana wengine waende washughulike nazo, lakini nikaona pa ni muhimu pia na mimi nifike pale ili niende kusikiza kuna mabadiliko gani ambayo yataletwa, na nilichokuja kugundua ni kwamba ni lazima mabadiliko yaweze kufanyika ili watu wote wawe wako sawa. So tukiachana na hilo swala la meya wa mji, tuje na hili swala la Katoi. Katoi kulitokea mapigano kati ya M23 na Wazalendo, huku pia wakiwa na FARDC. Wale makomando ambao mko mnawaona wa M23 ndo hawa wenye mnaona hapa. Ushaelewa? Haya mapigano yalifanyika jana tarehe 16. Haya ndo hawa wenye mnaona hapa kutoka Katoi. Walikungutwa mpaka wanaomba msamaha. Wanasema sisi sio kwamba tunapenda kupigana ama sio kwamba tulienda kuomba tuingie ndani ya jeshi. Wanatulazimisha, walituleta, walitukamata tuingie mwarme. No, lakini sisi hatuna na wala hatupendi kuingia ndani ya jeshi ya M23, lakini tuko tunalazimishwa. Sasa kutokana na haya yote, mapigano yaliyofuatwa ni kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo wamekuwa na mfumo mwingine kabisa ambao wako wanamenema operesheni zao. Endapo adui atazidiwa na analazimika kuweka mikono juu na kuweka bunduki chini, haina haja ya kumalizana naye, ni kumkamata, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo anaweza pia akayatoa kulingana na siri za nchi gisi ziko zinaenda kwa upande wa M23. Kwa hiyo makomando ambao mko mnaona wako na forme, wako na kuwa forme na M23, sio swala la kuwa linaogopesha. Msio mnaogopa kuona hivyo sio 7000, combien 7000 300 kama 323 hivi 22 sijui vitu gani, haina maana. Sawa? Wale wote pale mnaona hawana maana. Mbona mnasikia sikia, oh tunasikia wanashusha tena vikosi vinakuja Mplena Ruzizi, sijui wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Si kitu ambacho nitawaambia tu hapa ni wakazie. Milima yote ya plateau na mwe plateau, hakuna njia ya kutoka Minembwe kuja mpaka huku maeneo ya Lemera. Hakuna. Sawa? Hakuna mwenye anena toka huku ku plaine ya Ruzizi aseme aende aravitae ba M23 wenye wako kwense Minembwe. Hakuna. Kwa sababu sehemu zote ziko sheshesheshe, zimekamatwa, zimewekwa vizuri, hakuna mtu ambaye anaweza kupita. Ndio maana hiyo majeshi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo wameweka mkanda mmoja mzito sana ambao ni vigumu kuweza kuvunja. Naweza kuwa niko nawaambia hivi, kuna watu wanakuwaga wako wanafanya ma confusion, nasema bwana baba la baba ndio ulituambia tena hivyo nani wapi kule Katogota ulituambia Katogota kwezi. Ndio. Kitu moja hapa kenye naweza nikaweka wazi ni nini? Mnajua hii vita ambayo tunapigana nayo ilikuwa vita yenye ilikuwa iko na mizizi ishazama sana. Hata sio kumtoa mtu kwenye madawa ya kulevya. Sawa, mtu akiwa shabobea kwenye madawa ya kulevya inakuwa iko ni ngumu sana kumtoa pale. Inaomba muda na pia inaomba mafunzo moja ya hali ya juu sana. Ashakuwa teja. Ndio jinsi sisi tulikuwa tushakuwa kwamba jeshi letu lilikuwa lishakuwa wazi sana. Wavamizi walikuwa washaingia ndani sana. Kuna tofauti kati ya infiltration na espionage. Sawa? Tuelewane hili. Kuna watu wako wanasema kwamba oh, kila arme muonde iko infiltré. No, no. Haiko arme zote ndio ziko infiltré. Arme inaenda kuwa espionné. Sawa? Kuko ba espion sawa, lakini hakuna ba infiltré. Espion ni nani? Espion ni mpelelezi ndani ya jeshi. Sawa? Lakini infiltré ni mtu ambaye yuko uko naye, yuko ndani ya jeshi. Sawa bwana? Anakula ndani ya jeshi, anavaa ndani ya jeshi na uko naye kwenye engagement za kupigana, lakini iko na kupiga nyuma ya mgongo. Lakini espion iko na malimite zake. Sote espion anaenda kuwa ni mwanajeshi ama sio mwanajeshi. Sasa yeye espionage ni rahisi sana kuweza kumneutraliser kuliko infiltré. Unaona? Sio kama niko naeleweka hapa. Ehe. Infiltré ni vigumu sana kumneutraliser. Juu ni ule utakuta chef d'état major général soit ni infiltré. Chef d'état major général ni infiltré. Ndio yuko anawapatia mitindo, mwende hivi, mwende hivi, mwende hivi, mwende hivi, kumbe kunyuma mgongo anabakase. Tulipigana huku juu kote huku avant ya Desembre kuanguka kwa Uvira. Tulikuwa hatuna maarme d'appui. Na kila siku tulikuwa tunazungumza hii, wazalendo FARDC wanalilia wapate maarme d'appui. Hatuna maarme lourde, hatuna nazo. Hatukuwa nazo. Lakini M23 ilikuwa iko na maarme d'appui. Makano 120, makano 80 zilikuwa ziko kule. Ma 112 zilikuwa ziko. Mais sisi tulikuwa hatuna. Na sio kwamba hatukuwa nazo, mais tulikuwa tunanyimwa zisije kwenye upande wa operation. Sisi tunakuwa tuna hii ma arme légère. Sawa? Ma hii mapika M maneno. No, pika M haiko arme d'appui. No. Arme d'appui ni zile zenye unakuta ziko na matundu 12, tundu 8, 24. Unaona? Zile zikipiga zinapiga pa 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 pa. Drone ziko yulu. Avion de chasse ziko pale. Ndio nasema kwamba hii ni sasa vile vyote sisi tulikuwa tunanyimwa. Ilikuwa ni infiltration, ilikuwa iko ndani, iko ina bloquer vitu visingie mu operation. Unasikia avion de chasse haitaruka mpaka order kutoka mu maison militaire. Muko ba infiltré. Unasikia hizi makano 120, makano 80 nini na nini hazitapiga ama hazitatumwa kule juu, kuko tuko na soupçon kwamba baadui banana zibeba. Ndio ile. Na ni kweli sasa zitakuja hivi zinafika umu wa operation, Mwenye ko chargé na opération ni infiltré wa M23. Unaona? Kwa hiyo itabakia kwao tu. Ndio maana ulikuta walikuwa wanazikataza zishije. Sasa baada ya kutoka hapa kuingia sasa Fizi, tarafani Fizi pale sasa ndo moto ukabadilika, ndo mfumo sasa ukabadilika, ndo kabumbu ikabadilika, kocha sasa akaanza kuchanger ba joueur. Na nafikiri mlisikia cha mtema kuni, mliona kile kilifanyika pale. Niko hivi juu ya kujaribu kuwaweka watu sawa na watu pia wajaribu kuwa nafikiria vitu mara mbili mbili, tusiwe tu watu wa masantima tu oh, walisema tu tufanye vitu na avec maanalyse. Hapa nitagusia pia tena. Kuna watu wanasema kwamba M23 ilitoka Uvira. C'est faux. M23 haikutoka Uvira kwa volonté yake. Aya, kwa nini mnasema M23 ilitoka Uvira na kwa nini msiseme kwamba iliingia Uvira bila kupigana? Iliingia Goma bila kupigana, Bukavu bila kupigana. Bukavu M23 ilipigana wapi? Hakuna. Hakuna nafasi moja kwenye ilipigana. Uvira iliingia ilipigana wapi? Hakuna. Sasa kwa nini sisi ndio msema oh, bali toka tu ya peke? Hapa tuliwapiga. Mpaka leo hii niko naongea hapa. Twende milima ya ACH panda kule kote wa Mnene shuka panda mpaka Pemba yote ile, zunguka milima yote kuja mpaka Makobola, panda Luanga yote mpaka Katongo Kigongo, ndugu yangu, mpaka leo Croix Rouge iko inachoka kuzika magaidi wa M23 hadi leo niko nakwambia hapa. Vita yote ilipiganiwa milimani. Wasikudanganye, muvila mkupiganiwa vita. Vita yote ilishia milimani. Tuko na jeshi papa. Angalia ili jeshi hapa. Angalia hiyo army yenye unaona. Angalia hiyo. Wewe unaona hiyo jeshi? Hiyo. Sasa wewe niambie jeshi kama hili. Bwana. Hata na wewe bwana. Kama hauna confiance na armée yako FARDC, utatia confiance kwa armée gani? Bien sûr, parmi baadhi ya viongozi wa jeshi letu kuna wale ambao ni wahovyo hovyo, ndio hawakosagi, lakini kwa sasa gisi nilisema kabumbu ilibadilika. Kocha Chilombo alichange bajoueur akapatia wengine sasa nafasi za kuweza kucheza kabumbu, na ndio hii maresultat ambazo mlikuja kuziona Uvira zinakuwa ziko clear kwamba kumbe walikuwa wanatuchezea kibina koi bwana, unaona, kwa sababu mgomboro wa soro yote ilishia kule milimani, na ndio kile kenye nilikuwa nasema kwamba sisi avec ile ma trahison zilifanyika juu ya hawa wa infiltré ndio ilisababisha tulipoteza baadhi ya credibility, lakini kwa sasa tumeanza kutengeneza na tunaanza kuimarisha tena nguvu yetu mpya. Leo Muvira muko vikosi vya ajabu hivi yuko unaona pale, unaona. Kwa hiyo nyinyi mtulie, mrelax. Hawa komando wa M23 sio wa komando sio wa komando ndugu yangu. Katoi tu hapa jana, Katoi jinsi balibafanya, ehe, ni hatari. Kenyewe walifanywa Katoi ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Haiko hatari kuangalia mara mbili. Na wengine wakakuja wakajisalimisha, wakasema bwana sie hatutaendelea kupigana, tunachoka, hatujui tu tunapigania kitu gani. Unaona? Kwa hiyo mambo yanakuwa ni hivyo kwa upande wa M23, wanakumbana na vipigo vya ajabu sana. Niliwaambia kwamba mimi niko nasubiria tu tuweke tu mambo sawa. Tutapanda kwenye ile milima yote kwenye kulikuwa kunalia soro za hali ya juu. Niwaambie hapa ndo kuko hivi, hapa kulikuwa hivi, hapa kulikuwa hivi. Muone kile kilifanyika kule juu. Haiko blague, haiko mzaha. Ange na wazalendo na FARDC wana. Hawa vijana ni wanaume. Wanastahili kupewa sifa licha kwamba licha, lakini tuwape kwanza sifa ambazo wako nazo. Yeah. Ndugu zangu M23 surtout wa Kongole biko mu M23 hawana aibu na ni watu moja wa hovyo sana. Ona aka kakilalo kenye burgomestre wa Bukavu wa komine gani Kadutu sijui anakuja kuinogire. Unaona? Kakilalo kama mbao ndio wanakuja, oh, tunaleta maendeleo, maendeleo tu nafanya maendeleo, wanakuja kuinogire.
Hapa Resama huu mjinga wao naye Musanga Bahati Erasto alikuwa maeneo mbalimbali kule Nord Kivu, Makishishe, Mabwito, wapi iko naenda na hamasisha raia kuambia kwamba hatutaki ubaguzi, tuishi kwa amani, tuishi kwa ushirikiano. Vitu vya maana viko vinaenda Rwanda, magari za maana, ile mashine za kujenga mabarabara, magudro vinaenda Rwanda. Lakini huku si mnatutea maneno kusema kwamba tuishi kwa amani, tujenge miji yetu, tushirikiane, mabarabara tutajenga mabarabara na nini wakati manje zote za kujenga mabarabara mmezipeleka Rwanda. Hivi Rwanda ndio Kongo maneno? Bo, ningependa nisikie vijana wa Goma na Bukavu waulize hivi sasa, bakubwa, nyinyi mnasema kwamba mnakuja kujenga maendeleo, sawa. Tuliona hapa magari zetu zote zamani zilikuwa Mgoma, zilikuwa pia zikaenda Rwanda. Tuliona manje za kujenga mabarabara zote zinaenda Rwanda. Eske Rwanda ndio iko inatujengea ama ni nini? Leo rezo ya MTN, sawa, Rutshuru na Masisi ya Rwanda ndio wanatoa Rwanda wanaileta Mkongo. Na usikisi nani alisema huyu mjinga wao Erasto aseme gouvernement ya Kinshasa inakata rezo, kwa hiyo tutawaletea rezo yenyewe haitaendaka tena. Unasikia? Tutawaletea rezo yenyewe haitaendaka tena na mtakuwa mnatumikisha ni rezo yenye itatoka fasi nyingine. Fasi nyingine wapi? Anashindwa tu kusema tu Rwanda. Na itakuwa hapa, itakuwa installe hapa. Kwa hiyo mtakuwa mnatumikisha hiyo rezo haitaendaka tena. Gouvernement ya Kinshasa haibapendi, gouvernement ya Kinshasa iko inawatesa, gouvernement ya Kinshasa iko inawanyanyasa. Sasa tuulizane, Bwana Erasto, uko na miaka ngapi wewe uko gouverneur wa Nord Kivu kwa M23? Aya, gouvernement ya Kinshasa ilikuwa hii miaka yote raia hapo walikuwa wanaishi vipi? Ulisikia rezo inakatika? Eh? Ulisikia banki inafungiwa Mugoma? Ulisikiaga raia hawatembei Mugoma? Wenyewe walileta hii malaria yote ni M23. Wasishinde sema wako wanadanganya watu kwambia wao ni serikali. Wenyewe walisababisha benki kufungwa ni M23. Banki haziwezi bakia wazi kwa kuko ba rebel. Bataiba bandugu yangu. Sawa. Watu wa Goma na Bukavu wala hata msijali na maneno yao. Benki haiwezi kufunguliwa kwenye kuko rebellion. Watapie tu. Si mmeona kisi yani balipie magari na vitu vingine. Bali hiyo Bank Central vunja coffre fort, vunja coffre fort, vunja inashindikana. Sawa bwana? Mtu mwenye iko naiba kiporo ya wali na ugali, anaiba kiporo. Sasa mamilioni ya banki ndio watacha wazi. Si ataiba. Kwa hiyo wasipaki maneno nasema serikali ndio inasababisha. Hakuna serikali yenyewe inasababisha banki kufungwa, ni rebellion yao waasi ndio wanasababisha serikali iweze kufunga mfumo wa mabenki, na utaendelea kufungwa mpaka siku watatoka, na watatoka tu. Hawa watu ni wezi, ni majambazi, hawezi kuacha benki wazi, pesa zenu zitaiba. Si walifungua CADECO yao. CADECO yao yenyewe walifungua ilienda wapi? Ona, pesa zote zinaendaga Rwanda. Kisha Rwanda ndio wanatuma retrocession. Kama mjui. Pesa zote kwanza zote wanakusanyaga puu zinaenda Rwanda. Donc hakuna rebellion iko pale kwamba iko naongoza Goma. Hakuna rebellion iko naongoza Bukavu. Ni Rwanda ndio iko naongoza Goma na Bukavu. Kisha anawaambia watu waseme wao tuishi kwa amani, tuache ubaguzi. Ubaguzi gani ambao nyinyi ndio mnataka mtawale watu wengine? Sisi tukisema ni wabaguzi. Kwa nini nyinyi msikubali kutawaliwa? Jamani, tuangalie. Yaani Mnyarwanda yeye kama akutawali anasema huko ubaguzi. Kama yeye atawali anasema kuko ubaguzi. Yeye akikutawala, sawa, anakwambia hakuna ubaguzi. Tuishi sote kwa amani. Juu yeye ndo anakutawala. Sasa tutavumilia hivyo? Leo hii Rwanda hakuna ubaguzi. Juu nani? Juu Mtusi ndio yuko pale kukiti. Me wakati kulikuwa kwa Muhutu kulikuwa kuko ubaguzi. Unasikia malangaji zao. Donc ni kabila moja hivi, ni jamii moja hivi, ni manyoka zenye za mauvais goût, hazina maana. Sawa? Ni nyoka zenye hazifai hata kukaa mupori na nyoka zingine. Sasa yeye ndio yuko kwenye utawala anakuambia hakuna ubaguzi.
Sasa yeye hatawali, anaanza kucreate, oh, wanatubagua sie, wanatunyanyasa sie. Ah. Upuzi. Ona kilalo nye nani burgomestre anaenda kuzindua. Asa kilalo. Kilalo hii. Inauguration ya kilalo. Si tuko vichuchu moja ya hatari. Guduru zinaenda Rwanda na kitia mambao ku kilalo. Haya. Wanyarwanda wanaishtaki nchi ya Burundi kusema kwamba Burundi iko inaleta maatake milima ya nyanja juu Minembwe, na hivyo kusababisha Wanyarwanda hao kuishi katika hali ngumu. Sasa mkimbizi anashtaki mwalikwa. Sisi ndio tumealika Burundi. Serikali ya Kongo ndio imealika Burundi. Tuko na makubaliano na Burundi. Tumesinye pacte militaire na Burundi kwamba tunashirikiana kijeshi. Tuko na shida, Burundi inakuja inatusaidia. Burundi kuna shida, tunaenda tunamsaidia. Tunatwangana wote kwa pamoja. Sasa wewe mkimbizi unaenda kushtaki mgeni wangu. Mgeni ambaye mimi nimealika rasmi aje. Wewe mwenye uliingia kwa kuomba hifadhi unaenda kushtaki. Wamepeleka mashtaka yao kwenye mahakama ya Umoja wa Afrika ya Mashariki wakitegemea kwamba labda kule watapewa usuluhisho kusema kwamba sijui nini kifanyike, sijui kama ndio wataambia jeshi la Burundi litoke, sielewi. Lakini taarifa zinasema kwamba wakimbizi wa Kitusi ambao wanaishi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi nawaitaga wakimbizi hawa kutoka Burundi, wanasema kutoka Rwanda, wanasema kwamba wamepeleka mashtaka yao kwenye mahakama ya Afrika ya Mashariki. Walianza kupeleka hizo malalamiko tarehe 10 za Februari 2026. Wanasema kwamba sisi viktimu wa Wanyamulenge wa milima ya nyanja ya juu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tumeamua kupeleka mashtaka yetu mbele ya mahakama ya haki ya Afrika ya Mashariki, ambako tuna matumaini kwamba ndiyo tegemeo letu la mwisho la sisi kuweza kusikilizwa malalamiko yetu. Wanashtumu Burundi kwa kuchukua majukumu ya hatari ya kuendelea kushambulia mara kwa mara maeneo ambako wao wanapatikana. Selon wao gisa wanasema. Yeah. Kulingana na mashtaka hayo wamesema kwamba yanawavurugia hali ya kibinadamu na pia kusababisha wahamiaji kuwa wengi, pia wanaingia mutoroma. Kwa hiyo wanaishi maisha ya hofu hofu, kama wanapatwa na magonjwa ya degedege, vitu kama hivyo. Sasa wanataka haki iweze kutendeka kwao. Wanahisi kupitia mahakama ya Umoja wa Afrika ya Afrika Mashariki ndiyo itawasaidia. Taarifa hizi pia zimeweza kuhakikishiwa na msemaji wa jeshi la Burundi ambaye ni Jenerali Gaspard Baratuza. Wakati akiwa na interview na BBC alisema kwamba viongozi wa Burundi wamekataa kabisa hayo mashtaka yote na kusema ni upuuzi tu, kwa sababu kinachofanyika kule sio kwa ajili ya raia bali ni kwa ajili ya kuwasaka Red Tabara. Utajua kwamba Burundi kama iko Mkongo ni juu ya kusaka Red Tabara. Burundi haipigani na Twirwaneho. Aha. Burundi iko napigana na Red Tabara. Nazungumzia jeshi la Burundi ambalo lipo kwenye milima ya nyanja ya juu. Kule ni kutongana na Red Tabara, sio kutongana na Twirwaneho. Twirwaneho ni mchezo wetu sisi wazawaza na FARDC, ndo tuko tunatongana na Twirwaneho na M23 au wakina nani wengine ndugu zao wakina Android, au ndo tuko tunawatia cha mtema kuni. Lakini Burundi wao wako na windana na ndugu zao Red Tabara. Bo, unajua Red Tabara ni kikundi cha waasi ambacho kilitoka Burundi na ndio waliojaribu kupindua serikali ya Burundi mwaka 2015 ya wakiongozwa na Sinduhije akiwa kama president wa mouvement na General Godefroid Niyombare akiwa kama kamanda wa vikosi ambavyo walisababisha Watu kadhaa kupoteza maisha. Burundi kuliwakaka moto sana 2015 na hivyo kuweza kuleta paniki. Baadaye wakakimbilia Rwanda. Baada ya kukimbilia Rwanda, kwanza wakakimbilia mpori ya Kigobe nafikiri hivyo, huku maeneo ya mpakani mwa Kongo na Burundi, maeneo ya Sange Sange kule kwa ngambo ya Burundi. Baadaye wakapata cha moto kule, wakakimbilia Rwanda. Rwanda ikawapatia hifadhi. Baadaye wakamia milima ya nyanja ya chini mupleni ya Ruzizi, wakapokelewa na baadhi ya ndugu zetu. Ili mimi naliongeaga sana, walipokelewa na baadhi ya ndugu zetu wa mupleni ya Ruzizi, wakawapandisha. Kipindi hicho wangali wanakolabore na nao, wangali netana wajomba wajomba, wakasahau kwamba hizi ni nyoka ambazo tuko tunazifuga, kesho zitatuletea changamoto kubwa. Unaona, ndio hivyo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutane majira ya saa 9 ndugu zangu, tutakuwa tuna mengi pia. Bye bye.